Mji uweze kukombolewa ama nchi ama a land ama ardhi, ni lazima watumishi wa Mungu waungane waweze kuwa kitu kimoja kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo.
Nemelakuni olosho tenemeibung'a osesen le Kristo ashu ilalikiorok.
Na ndio maana mnaona leo matunda ya umoja wetu katika mji wa Namanga.
Naa ina piitadua irng'anayio le naboisho lesiai Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Tuinue mikono tumpatie Bwana Yesu utukufu, heshima zote na utukufu mrudie Bwana Yesu.
Mailepie nkaik ang' nikiwoshoki aisho Olaitoriani enkanyit neshukokino Olaitoriani enkisisa.
Bwana wabariki watumishi wa Mungu. Makofi kwa Bwana Yesu.
Entooshoki Olaitoriani nkaik.
Haleluya. Basi inua sauti kidogo ya mic iko chini. Basi kama umeketi unaweza ukasimama mahali ulipo,
Indim ake aitasho tenitonita
alafu tumlete mtumishi wa Mungu Apostle Dr.
pee kiyau orkiparet Apostle oldakitari James James Maina Ng'ang'a.
James Maina Ng'ang'a. Makofi,
Tooshoki Olaitoriani nkaik.
makofi kwa Bwana Yesu.
Haleluya.
Inua mikono yako.
Amen.
Haleluya.
Supa oleng. Supa. Pooki. Ing'ua. Ing'ua. Manga. Nka. Gai. Basi tunaenda kuingia kipindi kingine, watu wa Namanga, na vile vile tuko kwa Kenya nzima sasa kupitia television yetu, sababu zimeandikwa hapa. Kuna mtu alikuwa na wazimu, kuna mtu alikuwa na mapepo, lakini hatujajionea wenyewe kwa macho. That's why nachukua muda mrefu sana ndio watu waone kile ambacho kiko hapa. Kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anavuja damu miaka 12, naoneshana akishakombolewa. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaishi makaburini, wazimu, tunaoneshana. Chanzo cha haya mambo ni nini na mwisho wa hii mambo ni nini? Unaweza kuondoka hapa ukiwa bure na unaweza badilisha leo. Yesu Kristo akatoa mfano. Kulikuwa na mtu alikuwa na watoto wawili. Kuja hapa sio shida, inaweza kuwa catwalk. Catwalk ni ile ya kuoneshana tu. Kijana mmoja, baba akamwambia enda kwa shamba, akamwambia mimi siwezi enda. Akaenda kwa mdogo wake, enda kwa shamba yangu. Akasema baba, wacha niende. Ule alisema siendi, baadaye akasema ai, wacha niende. Huyu akasema nitaenda, lakini hakwenda. Yesu akauliza ni nani atapokea kwa hao wote wawili? Kwa hivyo kuja mbele kanisani, kuokoka miaka mingi haimaanishi chochote kama haukuzaliwa kwa Roho. Tugari hutu, what is that? Ni nini hiyo sasa? Akishapata tu kagari kadogo hivi, ile passion ya Mungu inaisha. Na Mungu alikuwa anamtumia aende juu. Ile kupiga magoti, hapigi magoti tena. Ile kutafuta Mungu inaisha. That's why hatuna wahubiri matajiri Kenya, hatuna. Labda tutapata mahubiri, wahubiri wako matajiri wamekuja na ndege zao, angeingia hapa na ndege yake na atoke naye. Ukimwangalia wakati wa kuabudu ananyenyekea, hata unafikiri yeye ndiye Asha. Analilia Mungu, nashindwa huyu, kwani ana dhambi gani? Kwa sababu yeye hajatosheka kumwabudu Mungu. Na kama hautatosheka kuabudu Mungu, Mungu atakuinua kila siku, kila siku anakuinua, maana hakuna mtu mwingine hiyo level umeingia. Haleluya! Hizi divorce, watu kutengana, ni watu kuoana different, watu tofauti. Paka wa msituni anaoa paka wa nyumbani. Sasa siku kutatokezea kwa paka wa msituni yuaruka aenda kwao, paka wa nyumbani yuaingia fuguni mwa kitanda. Sasa hiyo ndio, lakini ungeoa paka wa nyumbani kwa wa nyumbani, mnaingia nyote hapo. Kukiwa shida kama wakati wa corona, wengine wamewachana. Hiyo tu kitu ya miezi 6, miezi 4 imefanya nyumba zimevunjika, kwa sababu watu hawakujua kwamba nyakati huja na nyakati zinaenda. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kushuka.
Anaongea tu, watu wakanihukumu. Hawakuniuliza hata siku moja, Ng'ang'a, hii mambo naambiwa, hata sikupewa nafasi ya kujibu. Wengine wakanihukumu kwa hiyo. Lakini Yesu amesemaje? Ukimwamini Yesu ubebe msalaba wako. Yesu anasema kama walivyonichukia mimi watakuchukia, lakini zaidi ya hiyo watapigana na wewe na hawatakuweza. Haleluya! Maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza. Baba, yangu ni muujiza. Nikilala usiniache, nikilala usiniache, nikilala usiniache, nikilala usiniache.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kila mmoja inua mikono yako. Simama. Basi Mungu akubariki.